Ni maonesho ya wakulima Nanenane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, karibu sana katika maonyesho haya Nanenane hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na nimshukuru sana mwenzangu Godfrey Kosolo kwa kunipa kijiti hiki kwa sasa. Karibu sana katika eneo lingine ambalo nakukaribisha. Hili ni banda la mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF na kukaribisha hapa. Mimi naitwa Jackson Sekieta, lakini nimemkaribisha rafiki yangu hapa ambaye kimsingi yeye ni afisa matekelezo mfumo usio rasmi Gabriel Musa. Nakwenda kutuzungumzia hapa kuhusiana na huu mfumo usio rasmi ni upi kutoka hapa katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii, na utakachokipata hapa basi mtazamaji kitakuwa kina kufanya wewe uwe ufahamu mengi zaidi kuhusiana na haya. Na karibu.
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyotangulia kusema, tupo katika maonyesho haya ya Nanenane kitaifa yanafanyika Mbeya. Kwa hiyo unaweza kusema ni fursa kwa wana wa Mbeya, lakini vile vile na mikoa karibu na wote kwa ujumla. Kiufupi hapa tumeleta huduma mbalimbali, lakini vile vile tunatatua changamoto mbalimbali ambazo wanachama wetu wanakuwa wakizipata wakati wapo makazini au katika shughuli zao za kila siku. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye mfumo usiokuwa rasmi. Tuna mfumo ulio rasmi ambapo unawahudumia watu ambao wameajiriwa, lakini vile vile kuna sekta ambayo tulikuwa tumeiacha, ni sekta isiyokuwa rasmi. Sasa tunaposema mfumo usiokuwa rasmi tunamaanisha sekta hiyo. Sekta hiyo ni pana kidogo. Kwa hiyo tukisema sekta isiyokuwa rasmi tunamaanisha wakulima, wafugaji, wavuvi, mama lishe, baba lishe, boda boda, wote ambao wamejiajiri kwa namna moja au nyingine na wanachangia katika pato la taifa. Sasa hapo mwanzoni tulikuwa hatuanzisha mfumo maalum kwa ajili ya hawa watu, ila mfumo wa waajiriwa ulikuwepo. Sasa kutokana na maelekezo mapya na sheria yetu ya mwaka 2018, basi tukapatiwa jukumu la kuangalia hawa watu. Kwa hiyo pia wao wakulima, wafugaji kama nilivyosema mwanzoni watakuwa na fursa za kupata kama ilivyokuwa mwajiriwa, hivyo hivyo na wao wanaweza wakapata huduma hizo. Kwa hiyo ile dhana ya kusema kwamba ni kwa waajiriwa pekee ndio wanahudumiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, sasa tuitoe vichwani mwetu. Kwa hiyo huduma ambazo tutakuwa nazo hapa kwa wajasiriamali, wafugaji na wavuvi, mojawapo ni pension, fao la uzeeni. Kwa hiyo tulikuwa tukisikia bwana kuna daktari labda kuna mwalimu amefikia umri wa kustaafu, anapata huduma za pension, si ndio? Pia nao wanaweza kupata. Watembelee mabanda yetu, tutawaelekeza. Lakini vile vile tuna fao la upendeleo kwa kina mama. Tunaamini kwamba wakina mama wanatusaidia sana katika kuongeza ni nguvu sana katika taifa letu. Kwa hiyo wakina mama hawa wana fao la uzazi, maternity benefit. Pindi pale watapokuwa wanafanya shughuli zao za hapa na pale, ikatokea wakapata ujauzito ndani ya miaka 3, tuna mafao ambayo tunaweza tukawapatia kwa ajili ya kuwasaidia wakati wanafanya shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo ni fao la upendeleo wa kina mama. Lakini vile vile hatujaishia hapo. Tuna mipango mingine hapo mbele ambayo tutakuja kuianzisha. Sasa si itapokuwa tayari basi tutawafahamisha mipango ipi ambayo inaenda sambamba na shughuli ya mwanachama anayoifanya. Asante sana.
Hawa watu ambao hawa wanachama ambao walioko katika mfumo usio rasmi ambao kimsingi Nanenane na wahusu wataja wakulima hapo, wafanyabiashara na kadhalika, wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, wanajiungaje kwenye mfuko huu?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana tumeona kwa waajiriwa unakuta labda ofisi rasmi inaweza ikawafanyia mpango wa kujiandikisha na kujisajili kwenu NSSF.
Sawa sawa. Kwanza mfumo wa hawa watu ambao katika sekta isiyokuwa rasmi au wamejiajiri wenyewe, mpango wao tumeurahisisha sana. Kwanza tunawatembelea. Tukipata mawasiliano ya viongozi, tumekuwa tukifanya mawasiliano mazuri na viongozi mbalimbali wa masokoni, wa vyama vya ushirika, vikundi mbalimbali, wanatuambia siku fulani twende kwa ajili ya kutoa elimu. Tunapoenda kutoa elimu tunaenda na kila kitu kwa maana ya fomu, zoezi la uandikishaji linaendelea pale pale. Uandikishaji kwa watu bure, kuna gharama ya aina yoyote. Sana sana kitu kitachohitajika ni nambari ya NIDA ya huyu mwananchi, ila huyu mwanachama wetu. Lakini kama hana namba ya NIDA vile vile tunaweza kumwandikisha. Kwa hiyo zoezi ni fupi, tunawafikia au wao wanatembelea katika ofisi zetu. Tuna ofisi wilayani na mikoani. Tupo Mbeya, Mjini, lakini tuko Tukuyu, lakini vile vile tuko Chunya pia kwa hapa Mbeya mjini.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na mtaalamu hapa ambaye yeye kimsingi yupo katika huu mfumo usio rasmi, ambaye yeye ni afisa matekelezo mfumo usio rasmi hapa NSSF, Gabriel Musa. Amekueleza mengi mtazamaji. Tupo Nanenane. Hii ni Ndalini Media, popote tupo. Mimi naitwa Jackson Seketi.
Ni maonesho ya wakulima Nanenane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.